Wilaya yangu ya Missenyi, kijiji cha Bubale, kata ya Kakunyu, watu watatu wanaosadikika kwamba ni majambazi wameuawa. Tukio hili lilianza pale tarehe 16 ambapo meneja wa kitalu namba 6 anayeitwa Leopard Cleophas alikwenda kuuza ng'ombe katika mnada kule Nkerenge na akafanikiwa kuuza ng'ombe wanne. Kila ng'ombe alimuuza kwa shilingi 410,000. Kwa hiyo katika malipo alipata 4,100,000. Baada ya kupata fedha hizo alirudi nyumbani kwake Bubale. Alipofika Bubale akaacha pale shilingi 1,000,000 na yeye akaondoka na shilingi 3,100,000. Fedha hii alikuwa anadaiwa na mheshimiwa diwani wa kata ya Kakunyu. Kwa hiyo kabla ya kupeleka fedha hii alipitia kwenye kitalu chake namba 6. Kwa hiyo siku iliyofuata muda wa saa 8 mchana akapata simu kutoka Uganda ikimuuliza kwamba bwana Leopard, nasikia umeuza ng'ombe. Yeye kwanza akakataa. Lakini ile simu ikaendelea kusisitiza, bwana umeuza ng'ombe kwa shilingi 4,100,000. Sasa mimi nakuambia tu kwa upendo kwamba leo usiku kuna watu kutoka huku Uganda ambao wamepangwa na bwana mmoja anayeitwa Kuresh pale Bubale, wanakuja nyumbani kwako kuchukua fedha hizo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya hapo bwana Leopard akatoa taarifa kituo cha polisi Kagera Sugar, lakini akatoa vile vile taarifa kwenye uongozi wa kijiji. Kwa hiyo kilichofuatia ni kwamba polisi wa Kagera Sugar pamoja na wananchi na uongozi wakaenda kwenye nyumba ya bwana Leopard usiku kwa ajili ya kuweza kuwasubiri waizi hao watakapofika. Lakini Leopard hakuishia hapo. Vile vile alimwambia mke wake aondoke asilale pale nyumbani, na mke wake katika 1,000,000 aliyokuwa nazo akachukua 300,000 akaondoka nazo, 700,000 akaziacha pale pale nyumbani. Kwa hiyo wale askari na wananchi wamekaa pale, lakini nafikiri kufika mida ya saa 8 usiku wakapitiwa na usingizi kidogo. Baadaye walipokuja kushtuka wakasikia kukurukakala ndani ya nyumba. Kutizama wakagundua kwamba wale majambazi walikuwa tayari wamekwisha vunja mlango, walikuwa wapo wanne. Kwa hiyo katika purukushani za kutaka kuwakamata wakafanikiwa kukimbia, wakadondosha mfano wa toi la bunduki ambalo nafikiri madhumuni yao ilikuwa ni kumtishia bwana Leopard au familia yake. Lakini vile vile walifanikiwa kuziona zile hela 700,000 alizoziacha yule mama wakazichukua. Lakini pamoja na hayo majambazi haya yalifanikiwa kukimbia yote. Lakini katika kukimbia huku mwenyeji wao ikumbuke kwamba alikuwa bwana Kuresh. Kwa hiyo Kuresh alikimbia kivyake na hawa wengine watatu ambao sio wa Tanzania ambao majina yao hayajapatikana vile vile walikimbia kivyao. Kwa hiyo katika kuhangaika wakashindwa pa kwenda. Wananchi asubuhi kwenye saa 1 wakawakuta wawili, walipowakamata wakawakuta wanapanga na tochi yenye mwanga mkali. Wakaweza kuwabana, wakawaelekeza mwenzao mmoja alipokimbilia. Wakaenda wakawakamata wote watatu. Walivyowakamata wote watatu wakawapeleka kwenye ofisi ya serikali ya kijiji cha Bubale. Walivyofika pale waliwapeleka kwa minajili kwamba wanasubiri askari wa Kagera Sugar waweze kuja kuwachukua. Lakini sijui nini kilitokea, likazuka wakati wanaendelea kukusanyika, ikafikia kama watu 300, wakachukua mawe wakaanza kuwapiga wale watu. Kwa hiyo jambo lililomfanya na mtendaji alikuwa nao na baadhi ya mgambo kukimbia kuokoa maisha yao. Kwa hiyo walivyokimbia wakaendelea kuwapiga. Wakati tukio hilo linatokea, mtendaji akanipigia mimi simu, kunipigia na mimi nikawapigia askari OCD bahati nzuri akaniambia kwamba askari wako njiani wanakwenda. Na askari walifika pale wakakuta hawa majambazi wanaendelea kupigwa na mawe, Wakajitahidi kuwasaidia kwa kupiga risasi juu tatu, wale wananchi wakatawanyika, lakini bahati mbaya wawili walifariki pale pale na mmoja alifariki akiwa anapelekwa hospitali ya Bunazi. Wote miili yao iko monchwari na wamekwisha fanyiwa postmortem. Fahamu kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa utawala wa sheria. Kwa hiyo ni wasihi wananchi waache kuchukua sheria mkononi. Wao sio mahakama ya kuweza kujua huyu ni mwizi, huyu ni jambazi, huyu sio jambazi. Kwa hiyo kitendo walichofanya ni kitendo kibaya. Walijitahidi kuanzia hatua ya mwanzo ya kuweza kuvizia wa majambazi, kuwakamata na kuwapeleka mpaka kwenye serikali ya kijiji. Walikuwa wako vizuri kwa ajili ya kusubiri polisi, lakini jambo la kuanza kuwapiga mawe na kujichukulia sheria mkononi, hapa wamekwenda kinyume na sheria za nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafikiri wote tunajua kwamba mipaka yetu kwa lugha ya kigeni wanasema iko porous. Ni mipaka mikubwa yenye mapori, yenye vichaka ambayo huwezi hata kwa nguvu ya aina gani ukasema kwamba utazuia mpaka mtu asiingie. Kwa hiyo cha msingi tunachotegemea kulinda mipaka yetu zaidi ni wananchi wenyewe, na kuwa tunafahamu kwamba jukumu la ulinzi na usalama wa nchi yetu ni wananchi wote, lakini vile vile intelijensia kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ndio vinatusaidia. Lakini kwa kusema kwamba mipaka kwamba unaweza kwa control si rahisi. Mipaka ni mikubwa sana na ina mapori, na bahati mbaya hakuna miundombinu pembeni. Kwa hiyo ni shida wakati mwingine hata kufanya doria kwa vyombo vyetu vya ulinzi za kumuibia mwenzake amekimbia, na inasadikika kwa kutokana na taarifa za kiintelijensia simu yake inaonekana kwamba yuko nchi jirani ya Uganda.
Aliyepanga mbinu
Lakini hao waliofariki postmortem imeshafanywa na mawasiliano yanaendelea na wenzetu wa nchi jirani, tukisubiri wakiweza kuja kutambua mili na kuichukua watakwenda kuzika. Lakini ikifika siku mbili hakuna hatua yoyote, basi itabidi tuchukue jukumu la halmashauri.